Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mimi naitwa Dominic Alfonsi, ni mwalimu wa timu ya Lukamba FC au unaweza ukaita Kayoni FC. Na game ya leo kweli ilikuwa ngumu, wapinzani wamekuja wamejipanga, wamejiandaa, umoja wao ulikuwa mkubwa, uwezo kwa mtu mmoja mmoja ulikuwa wa kawaida, lakini the way walivyocheza kitimu ilituia ugumu, lakini all in all, mwisho wa siku tumetafuta namna, tumechanga karata zetu vizuri, tumepata matokeo.
Tupe siri ya ushindi ndani ya dakika 90 hii leo.
Kujituma tu na uwezo ya wachezaji wangu wamejitoa, kila mmoja amejitoa kama mchezaji, amejua jukumu lake kwenye timu, kapambania. Hamna mamluki, ni ile tu wachezaji wangu hawajui, lakini hao wote unaoona kwenye timu ni familia. Hamna mchezaji anayetoka huku kwa ajili ya special sijui game fulani, hapana. Hao wote ni familia, wote tuko pamoja, tunakutana sio uwanjani tu, tunakutana maeneo mbalimbali, kwenye matukio mbalimbali, tunakuwa pamoja, tunashirikiana. Kwa hiyo watu wanaposikia game kama hizi, wachezaji kama hao wenye majina wanaweza wakawa wanatoka huku kuja kusupport familia yao. Kwa hiyo watu wasishangae, ni ile connection. Kwa wao kama wanaweza wenyewe watengeneze connection.
Ungependa kuambia nini sasa wachezaji wako kuelekea katika mchezo ujao?
Kikubwa anachoambia kujitoa ndo siri ya mafanikio. Wakiendelea kupambana kama hivyo wanavyoonyesha kwenye huu mchezo, ligi hii ya kwetu nyepesi.
Kwa upande wa mashabiki ambao ndio nguzo kubwa ama mchezaji nambari 12, ungependa kuambia nini kuelekea katika mchezo ujao?
Sisi tunawapongeza hasa mashabiki wa kwetu na ambao sio wa kwetu, wanajitoa kwa wingi. Game ya leo kama nyinyi mlivyoona, mashabiki walikuwa wengi, hype ilikuwa kubwa. Hii inafanya motivation, inawapa watu experience mpya na inawapa watu nafasi nyingine ya kucheza katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo nawapongeza mashabiki kwa kujitoa na tunaomba waje kwa wingi. Mpira ni mchezo wa wazi, waje waangalie, wa enjoy.
Mwalimu, ungependa kufahamu unaitwa nani, lakini tuambie ni mwalimu wa timu gani, tuambie mchezo wa leo unauzungumziaje ndani ya dakika 90?
Naitwa Imani, kocha Ifakara B. Hapo ipo nyuma, lakini sasa mchezo ni mzuri. Mchezo ni mzuri toka tumeanza mpaka nakuja kupata goli kipindi cha kwanza, baadaye nakuja wanapata goli la kwanza nao wanakuja kusawazisha, wanakuja kuchoma goli ambalo katika mazingira ya kibinadamu mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa. Yaani hatujui sasa huu mpira unaweza kwa staili ya namna gani. Kama mpira wenyewe ndio huu, sisi hatujui sasa, maana yani sasa mtu anashindwa cha kuzungumza. Lakini mechi ilikuwa ni nzuri.
Kiufundi ndani ya dakika 90 unauzungumziaje mchezo wenyewe?
Kwangu mimi ninachokiona ni kwamba nilizidiwa kwenye baadhi ya maeneo. Nilizidiwa kwa sababu baadhi ya maeneo wachezaji wangu walijituma sana, lakini hatua ya mwisho wamekuja kuluzi katika uzuri wa kukaba, basi imefika mara tumeadhibiwa.
Ungependa kuambia nini sasa mashabiki wa timu yako kuelekea katika,
Waje kwa wingi, wajiandae mechi ijayo. Bado mechi zipo nyingi. Mechi bado zipo nyingi, kwa hiyo tutakutana tena.
kwa upande wa wachezaji wenyewe ungependa kuambia nini?
Wachezaji pia kuna vitu vya kuvifanyia kazi mazoezini, kwa hiyo tukishakutana mazoezini kesho uwanja wa mazoezi tutajua kitu gani cha kufanya.
Mimi naitwa Bonaventure Aluta na ndiye mwandaaji wa hii ligi. Ligi inaitwa BSV Football Challenge, kwa kirefu chake ni Bona Sports Venture Football Challenge, ambayo tumeanza nayo mwezi wa 3 tarehe 14 mpaka saa hizi tuko kwenye hatua hii ni ya bado tuko kwenye hatua ya awali mpaka tarehe 17 mwezi Mei, ambapo itaingia sasa kwenye nusu fainali katikati ya mwezi wa 5. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hizi tunaendelea vizuri, hakuna changamoto ambazo tumeziona, tunapata vipaji ni vingi, wachezaji ni wazuri, ligi imechangamka. Yaani unaweza ukaona mashabiki walivyojaa, tunawaleta watu pamoja, kitu ambacho ndicho sisi tunachotaka kukifanya.
Mafanikio yakoje katika kuinua na kukuza vipaji vya soka kwa vijana?
Mpaka sasa kwa kweli mafanikio ni makubwa. Tumepata vipaji vipya kabisa ambavyo hatujawahi kuviona hapa Dodoma kwenye ndondo za siku zote. Vipaji vimeibuka ni vingi, lakini mafanikio ni makubwa. Mpaka tuje tumalize hii ligi tutakuwa tumepata ile combine, sisi tunaita BSV combine. Tutatengeneza timu nzuri sana ya combine ya Dodoma.
Waratibu wengi wa michuano hii ya ndondo wamekuwa na tabia ya kutokuwepo kwa zawadi, na hasa mwisho wa siku waratibu wanakimbia. Nyinyi kwenu ikoje hii?
Hiyo changamoto ni kweli ipo kwa Dodoma yetu hii. Tumeshiriki ndondo nyingi sana, kweli inatokea hivyo. Ambayo Imesajiliwa kihalali kule BRELA, lakini pia imesajiliwa mpaka kwenye BMT. Kwa hiyo sio ubabaishaji. Ofisi zetu ziko pale chuo cha mipango, ukienda utaikuta, wafanyakazi wapo, ofisi haiwezi kuhama, kampuni ipo milele, inaendelea kudumu. Kwa hiyo zawadi ziko pale pale, na zawadi zetu kama tulivyosema, mshindi wa kwanza atapokea shilingi milioni 1 taslimu, lakini mshindi wa pili atapokea shilingi 500,000, mchezaji bora na zawadi yake atapata shilingi 50,000.
Labda kwa wale ambao hawajui mashindano haya yanafanyikia wapi hapa, kwa sababu ni maeneo mageni kabisa ndani ya jiji hili la Dodoma.
Asante ndugu mtangazaji. Hii ligi inafanyikia kwenye kiwanja kimoja tu. Tulifanya hivyo kwa ajili ya kuweka control nzuri. Inafanyikia hapa Ilazo shule ya msingi, viwanja vya Ilazo shule ya msingi. Kwa hiyo ligi inapoendelea sana, mashabiki waweze kufika kushuhudia burudani ambayo ni bora kabisa, lakini pia tuna viongozi wa timu mbalimbali waje waweze kuona vipaji na pengine kufanya scouting.
Kwa nini mliamua kuanzisha ligi ya mpira miguu na iko michezo mingi ya kuanzisha?
Tuna mpango wa kudili na michezo mingi kama kampuni, lakini tumeamua kuanza na mchezo ambao ni pendwa kabisa kwa maana ya kujitambulisha sasa.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.